Siku ya Jumamosi ya tarehe 29 Januari 2022, chama chetu kupitia mkutano wake mkuu kilifanya uchaguzi wa kujaza nafasi zilizoachwa wazi kutokana na kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, sambamba na kujaza nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama baada ya aliyekuwa akishikilia nafasi hiyo kujiuzulu. Aidha, ulifanyika uchaguzi wa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, nafasi moja bara iliyokuwa wazi. Ndugu waandishi wa habari, ujazaji wa nafasi hizo umefanywa na wanachama kupitia uchaguzi uliokuwa huru na wa haki uliofanyika katika ukumbi wa Mlimani City siku ya tarehe 29 Januari 2022 na hatimaye Mheshimiwa Juma Duni Haji kutangazwa kuwa mwenyekiti wa chama taifa na Mheshimiwa Othman Masoud Othman kuwa makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo hapa Zanzibar. Aidha, mkutano mkuu huo ulimchagua mjumbe mmoja kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa kwa upande wa Tanzania bara. Ndugu waandishi wa habari, kwa niaba ya kamati ya uongozi, kwa niaba ya kamati ya uongozi ya mkoa, kamati za uongozi za majimbo matano pamoja na kamati za uongozi za matawi yote 96 ya mkoa huu, tunaunga mkono maamuzi yote ya mkutano mkuu wa taifa na tunaahidi kumuunga mkono Mheshimiwa Mwenyekiti Mheshimiwa Juma Duni Haji, makamu mwenyekiti pamoja na uongozi wetu wa chama, na tutatoa mashirikiano ya hali ya juu kwa viongozi wetu hao. Ndugu waandishi wa habari, kwa niaba ya kamati ya uongozi ya mkoa, napenda niwatoe wasiwasi wale wote wanaodhani kwamba Chake Chake kuna tatizo la kupinga matokeo ya uchaguzi wa chama. Jambo hili hapa halipo na hatuko tayari kuunga mkono mtu yoyote yule aliyeamua kuacha chama kwa sababu zake binafsi. Mkoa wetu uko pamoja na chama pamoja na viongozi wake wote. Aidha, napenda tuwahakikishie viongozi wa chama pamoja na wapenzi wa ACT Wazalendo kwamba katika mkoa wetu wa Chake Chake chama kipo salama na tayari mamlaka husika ya jimbo la Ole tayari wameshateua wanachama watakaokaimu nafasi za uongozi zilizoachwa wazi na viongozi wetu walioachia nafasi katika jimbo la Ole. Napenda nitoe taarifa kwa wanachama kwamba siku ya Jumamosi, naomba nirudia, katika kuhakikisha kwamba tunampa nguvu Babu Duni pamoja na makamu wake, siku ya Jumamosi biidhinillahi tutakuwa na tunatoa taarifa kwa wanachama kwamba siku hiyo kutakuwa na mapokezi makubwa ya viongozi wetu hao hapa kisiwani Pemba, na tunaiomba kila tawi litoe angalau gari mbili kuja katika mapokezi ya viongozi wetu hao. Naomba nimalizie kwanza kuomba viongozi wetu wote watatu waliochaguliwa wafanye ziara maalum katika mkoa wetu huu wa Chake Chake ili wapate nafasi ya kusalimiana na wanachama wetu na kuona jinsi ya huba na mapenzi walionayo katika mkoa huu. Aidha, nichukue fursa hii kuwaombeni radhi waandishi wa habari pamoja na wanachama kwa yale mapungufu ambayo yamejitokeza katika kutoa taarifa yangu hiyo. Baada ya hayo, kwa heshima na taadhima na unyenyekevu wa hali ya juu, naomba kuwasilisha. Asanteni.